Ni Ijumaa ya Julai 8, 2022. Ni wakati wako sasa wa kupata kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani. Gazeti Champion, gazeti Mwana Sports, bila kusahau Habari Leo, yote yamesheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini kwa kuanza basi tutaanza na gazeti Mwana Sports, lakini gazeti Champion lenyewe limeandika kwamba Kambole aomba msimu uanze faster. Huyu ni Lazarus Kambole ameomba msimu wa ligi kuu Tanzania bara uweze kuanza faster kwa sababu ana hamu kweli kweli ya kuingia uwanjani. Gazeti Champion lenyewe pia linasema kwamba Yanga ijayo mtakoma, kiungo Newcastle aaga kwao rasmi kutua Yanga. Ni yule aliyecheza mechi 13 ligi kuu England, lakini dau lake la usajili ni kufuru, apewa mshahara milioni 25 kwa mwezi. Huyu ni kiungo wa Newcastle United ameweza kutua ndani ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara mara 28 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara, ameweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Manzoki asaini Simba Sports Club, lakini Hersi Said engineer huyu aahidi ubingwa wa CAF. Yanga Sports Club yatawala tuzo za NBC usiku, lakini Faisal apania kimataifa. Faisal Salum Abdallah Feitoto, mtoto wa Zanzibar huyu anakuambia kwamba amepania mashindano ya kimataifa ambayo Yanga atakwenda kushiriki msimu huu. Hilo lilikuwa ni gazeti Champion. Gazeti Mwanasport nasema leo sasa jiji litasimama, Aziz Ki na Mido wa Ulaya wanatua Yanga kibabe. Huyu ni Stephane Aziz Ki, nyota kutokea ASEC Mimosas, pamoja na Mido wa Ulaya anakwambia wanatua hii siku leo kibabe ndani ya kikosi cha Yanga. Simba yanasa forward Mnigeria Zolan aleta beki la Wydad Casablanca. Hao ni Simba Sports Club naambiwa wamenasa Mnigeria mmoja, lakini Zoran Mark analeta beki la Wydad Casablanca. Hersi na Arafati watoa mpya. Hawa ni wagombea kwenye ngazi mbalimbali za uongozi wa klabu ya Yanga, ambaye Engineer Hersi Said ni mgombea ngazi ya urais wa klabu ya Yanga, naambiwa wametoa mapya. Hilo ni gazeti Mwana Sports. Gazeti Habari Leo, kampeni Yanga za pamba moto, lakini Fili kupandisha mzuka Simba Sports Club. Hilo ni gazeti wa Machinga Sports. Dogo wa Yanga B apiga hat-trick michuano ya under 20. Sako mchezaji bora, lakini Mwali ni kocha bora ligi kuu mwezi Juni. Huyu ni Pape Ousmane Sakho ameweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Juni, lakini pia kocha Mwali ni kocha mkuu wa Azam FC ameweza kushinda, anakuwa kocha mkuu wa mwezi Juni pia. Lakini gazeti la Nipashe naambia Nabi aichambua ligi kuu 2022 2023, Kichuya awaita mezani Simba Sports Club. Gazeti Raia Mwema linasema watatu kufunga usajili Yanga. Hawa ni wachezaji watatu ambao wanatarajiwa kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Unaambiwa kwamba ndio wanakwenda kufunga usajili ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini Luvanga ateuliwa kuwania tuzo za Afrika. Huyu ni mwanadada Clara Luvanga ameteuliwa kuwania tuzo kubwa kabisa kutokea barani Afrika. Na kwa kufikia hapa, mpenzi mfuatiliaji wa Uchambuzi TV, tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti ya hii siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 2022. Na kwa habari nyingine nyingi, basi endelea kufuatilia Uchambuzi TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Endelea kusalia nasi, ukawe na siku njema. Asante sana na tukutane wakati ujao kwenye habari nyingine za michezo.